Bwana asifiwe. Niliishi na Watugen wakati mmoja na nilikuwa nasikia wakisema haleluya, oh, bye bye, yeah. Segitu yane tinde tetere gapka tetere ima. Alafu akasema Kiptayana maneunyo Kiptaya siabetua Kiptayana maneu. Haleluya. O Kristo amache awendot. Tuachie hapo. Si mnaona mimi ni mtu wa hapa na ni mimi naelewa hii maneno, na ninashukuru askofu ambaye ametuhubiria siku hii ya leo.
Makofi kwake tafadhali.
Naitwa Ann Wamuratha na mimi ndio mama county wa Kiambu. Kwa hivyo mimi ndio mama county wa Kenyatta, mimi ndio mama county wake. Na kile nataka kuambia ni ya kwamba Bishop, umehubiri vizuri kabisa, hata kama tumechelewa pale kidogo tumepata. Mimi hata nakuja kutoa sadaka yangu kabla niketi hapo, kwa sababu neno la Mungu umelisema, sio sadaka ya kanisa yako. Nakuja kuleta sadaka yako kwa sababu umesema, ili neno tusilisongeze hata kidogo. Limesema kila kitu kina wakati wake. Na katika nchi hii ya Kenya, sisi watu wa Kiambu tulipewa nafasi. Kenyatta akatawala miaka 15, Moi akapewa akatawala 24, Kibaki akapatiwa yake 10, Uhuru akapata yake 10. Kila kitu kina wakati wake. Season hii ni ya William Samoei. Na miaka ni ngapi? Miaka ni ngapi? Hebu ambieni Wakenya miaka ya William Ruto ni ngapi? Kwa sababu Biblia hii tumekuja kulaunch hapa inasema hakuna ufalme katika dunia ambao huexist bila Mungu kupenda. Every kingdom exists at the will of God. Na kwa hivyo mapenzi ya Mungu wakati kama huu ulikuwa uwe wakati wa William Samoei Ruto. Ni nani mwingine Kenya hii angevumilia hii upusi iko Kenya hii na matusi na chuki ya mtu ambaye kila siku anaamuka anafanya kazi yake, na Wakenya wameweka mdomo, chuki na wivu kwa sababu ya kuona tukipewa usawa katika Kenya mzima. Mimi kama mama kaunti wa Kiambu nahimiza Wakenya na watu wa Kiambu, chuki na ukabila na fitina hakuna mahali inapeleka watu. Tuamini ya kwamba kila kitu kina wakati wake. Bishop amesema, hata Biblia imesema usisongeze hata mipaka. Kama uko hapa na wewe ni mama mjane, usikubali huyo ndugu ya mzee akusongezee mpaka ati kwa sababu umeokoka. Muangaliage vizuri na unamuita hapo kwa fence, unamwambia tutaangaliana vizuri, wewe tutaangaliana. Kwa hiyo familia, mtu ule unafaa kuogopa na kuheshimu ni mzee na mama. Hawa wengine wakuheshimu na wewe uwaheshimu. Wasipokuwaheshimu waite, hata kama unajua wakiruka utatoroka, at least watakuwa wamenunua hiyo uoga. Lakini mpaka isisongezwe, mpaka ikae mahali Mungu alitaka. Na leo tumekuja kulaunch Biblia ya nani? Ya nani? Wa Marakwet. Sisi yetu ililaunchiwa in the 60s kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Yetu ililaunchiwa in the 60s, Kenyatta akawa president in the 60s, yenyu imelaunchiwa in the 2000 na William Ruto akawa president in the 2000. Kwa hivyo tunaamini ya kwa sasa, kama mimi Mkiambu nasema ni two term, hata kama tuko kwa kanisa na mimi ni mke wa mchungaji. By the way, mume wangu ni mchungaji wa kanisa la Kianglikana. Na sio mchungaji tu, pia ni archdeacon. Mimi ni mke wa archdeacon, siko kasichana kabaya vile mnataka kufikiria. Niko kasichana kameolewa na mchungaji. Na kwa sababu sitaki kusema uongo, kwa sababu mimi ni wa Mothers Union, mimi nasimamia kiti cha mama county wa Kiambu 2027 na tiketi ya UDA nikiwa mama wa mchungaji. Watu wa Marakwet bado mko tutam? Semeni ukweli.
Semeni haki. Haki ya nani? Ukweli. Maaskofu hawajasikia na wachungaji hawajasikia. Semeni haki. Haki ya nani? Lionyesheni na mkono litutam ya William Ruto. Na msidanganyane, wale watu walidanganyana hawataenda wapi? Tunaongea ukweli. Tutaacha huyu mwanaume amalize kazi yake. Tutamuondoa kwa hii chuki na wivu, na wale watu wote wanamuonea wivu tuwapange mahali pao, hata kama ni kwetu kwa mlima. Na mimi nimetoka kwa mlima, na nataka kuambia watu ya kwamba wakati wetu tulipewa, sasa ni wakati wa wengine pia, tuwaheshimu na wao wamalize nafasi yao, na mniweke huko kwa mtandao, na Mungu awabariki.
Asante sana. Thank you very much.
Nimesema wakati wetu tulipewa, tupewe wengine nafasi yao.
Asante.
May the Lord bless you na awabariki sana.
Asante sana. Thank you very much.
Asante.
Governor.